Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika kuku wenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu tutaenda kutumia kuku kama jinsi unavyomuona, huyo ni nusu kilo. Kwa hiyo utaenda kukata kwa vipande we mwenyewe utakavyoona vinafaa kiasi chako tu. Na baada ya hapo tutaenda kusafisha kuku. Hakikisha unamsafisha vizuri. Baada ya hapo tutaenda kumweka kwenye sufuria. Pia tutaenda kuandaa viungo vingine kama pilipili hoho, kama jinsi unavyoona ninakata kwa urefu refu. Unaweza ukakata staili wewe mwenyewe unaopenda, bila kusahau kitunguu maji. Unaweza ukatumia vitunguu maji vingi kadri upendavyo. Hapa hakuna size ya vitunguu unavyoweza kutumia. Bila kusahau nyanya mbili ambazo nitaenda kupasua katikati, na pia tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia karoti moja au mbili unaweza kutumia, pia tutakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni na ile kuku ambayo niliweka kwenye sufuria nitafunika na nitachemsha. Hii kuku sijaongeza maji, ni yale maji tu niliyotoka kuoshea machache, na pamoja na kuku wa kisasa anakuaga anatoka maji actually. Baada ya hapo tutaenda kuendelea kukoroga koroga hivyo. Lengo langu sio kuku aendelee kuiva, kwani nimeshamfunika kwa dakika 2 ama sio kama sio 3. Kwa tutaenda kumkoroga, lengo letu ni maji yaweze kupungua kwa haraka na tuendelee na pishi letu. Baada hapo pia nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha ili iweze kupata ladha ikiwa bado haijakauka. Taendelea kukoroga na nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana na chumvi pamoja na hiyo supu iliyoko hapo pamoja na kuku kwa ujumla. Na baada hapo tutaendelea kukaanga mpaka pale maji yatakapokauka. Kama jinsi unavyoona sijaongeza mafuta yoyote kwenye hii sufuria. Nimekaanga kuku wa kisasa anakuwa anatoa mafuta. Kwa hiyo huna budi kukaanga tu, kuendelea kukaanga bila kuweka mafuta. Baada hapo nitaenda kuweka vitunguu. Sijaongeza mafuta yoyote yale kwenye huyu kuku. Ni hayo hayo ambayo yaliyokuwepo tulikuwa yanatoka kwenye kuku. Pia nitaenda kuweka pilipili hoho, bila kusahau karoti na nyanya ambazo tayari tumesha kuangua. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na pia nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula ili uweze kuleta mchuzi wetu kuwa mzito na ladha nzuri. Baada hapo nitaenda kuweka chicken masala. Hichi kitu sio cha kusahau, inafanya kuku wetu awe na ladha nzuri sana. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula, unaweza kuweka nyingi kadri upendavyo kulingana na wingi wa kuku wako. Baada hapo nitaweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii inafanya ladha ya mchuzi wetu kuwa mtamu pamoja na kwamba mchuzi wetu unakuwa mzito. Baada hapo nitachanganya, nitaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nilisahau kuweka mwanzo lakini hakuna shida yoyote. Na baada hapo pia nitaenda kumimina maji kwa ajili ya supu, kwa ajili ya kuchemshia pia viungo vyetu. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2 na hivyo supu yangu itakuwa tayari imeshaiva. Baada hapo nitachanganya, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Weka chumvi kiasi. Bila kusahau tui la nazi. Hii nazi ni ya kopo guys, kama jinsi unavyoiona. Tena kuchanganya, nitaweka kijiko kimoja cha chakula. Hakikisha unachanganya vizuri ili nazi yako iweze kukolea pande zote. Na baada hapo tutaenda kumweka kuku wetu ambao tayari tumeshamkaanga. Mimi sikumkaanga sana awe golden brown kwa sababu nilikuwa na haraka, lakini kama wewe hauna haraka unaweza ukamkaanga ama ukaongeza mafuta ili akauke zaidi na kuwa wa golden brown. Ningependa kujua unapikaje kuku nyumbani? Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya kuku wa kisasa. Hili pishi ni tamu sana na linafanya kuku wa kisasa kuwa na ladha tamu na kuwa mtamu. Hivyo usiache kujaribu. Baada hapo nitafunika sufuria Na nitapika kwa dakika moja tu ili viungo vyangu viweze kuchanganyikana na kuku. Baada hapo nitafunua na nitapitisha guys. Hili pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Hata kama ulikuwa haupendi ladha ya kuku wa kisasa na pia ulikuwa haupendi harufu ya kuku wa kisasa, ukipika pishi ili na imani kwamba utaenda kuanza kula kuku wa kisasa. Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu na urudi comment hapo chini. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na pia kutaja sehemu mnazotokea katika video zingine zinazofuata. Pia usiache kutazama video zingine ili kuangalia kama umetajwa katika pishi lolote lile. Bila kusahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na wewe ambao haujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo pia. Shukrani za dhati kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana, usiache kutazama video zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.